Mambo vipi? Somo ya leo litakushangaza kidogo. Leo tunakuja na mambo 10 ambayo yanaweza kuimarisha mahusiano yenye furaha na pia yenye afya nzuri. Jambo la kwanza, wasiliana kwa uwazi na ukweli. Eleza hisia zako kwa utulivu na kwa heshima. Sikiliza mwenza wako bila kukatiza au kuhukumu. Jambo la pili, jali na kuthamini mwenza wako. Onyesha upendo kwa vitendo vidogo kama kumshukuru, kumpongeza au kumpa muda wako. Kuwa makini na mahitaji yake ya kihisia au ya kimwili. Jambo la tatu, kuaminiana. Kuwa mwaminifu kwa maneno na matendo. Jitahidi kujenga imani kupitia uaminifu wa kila siku. Jambo la nne, hakuna mtu mkamilifu. Samehe makosa na msiyashikilie mioyoni mwenu. Epuka kurudia makosa ya zamani kila mara mnapogombana. Jambo la tano, kuwa rafiki wa mwenza wako. Furahieni pamoja, chekeni pamoja, tembeeni pamoja au fanyeni shughuli mnazozipenda kwa pamoja. Usimuone mwenza wako kama tu mpenzi, bali pia kama rafiki wa karibu. Jambo la sita, panga malengo ya pamoja. Zungumzieni ndoto zenu na matarajio yenu kwa pamoja. Saidia mwenza wako kufanikisha malengo yake na mshirikiane katika maisha. Jambo la saba, heshimiana. Heshimu maamuzi, hisia na mitazamo ya mwenza wako hata kama hutofautiani nayo. Epuka maneno au vitendo vya kubadilisha. Jambo la nane, tenga muda wa pamoja. Pamoja na shughuli nyingi, hakikisha mnapata muda wa kukua wawili tu. Huu muda huimarisha ukaribu na kuondoa mafarakano. Jambo la tisa, jifunze kutatua migogoro kwa amani. Usikimbie matatizo wala usipigane kwa maneno makali. Tatueni tofauti zenu kwa mazungumzo ya upendo na suluhisho ya haki. Jambo la 10, ombeni pamoja kama ni watu wa imani. Na kuomba pamoja huleta imani ya kiroho na kuimarisha mahusiano. Inasaidia pia kutafuta hekima ya juu zaidi katika changamoto. Kumbuka jambo hili. Mahusiano mazuri ni matokeo ya juhudi za kila siku, si jambo la bahati. Ungependa pia nikupangie ratiba na mbinu za kila siku za kukuza mapenzi kwenye mahusiano yako? Kama ni ndio, comment hapa ndio, na kama ni hapana, andika kwenye comment pale hapana, nami nitaleta kwenye video ambayo inafata hapo juu. Mungu akubariki.